Wafugaji na hifadhi, wafugaji na mbuga zetu na mambo mengine, ili wao waishi kwa amani na sisi tuishi kwa. Ukifika wakati huo, tapeleka maombi kwa waziri wangu, na waziri wangu namfahamu, anapenda maendeleo, atasukuma kwa bosi wetu. Inawezekana kuna baadhi ya maeneo tukapewa yakawa ndio ya ajili ya kilimo cha chakula cha mifugo. Nafahamu Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto ya mapori tengefu. Hizi habari mimi huwa nawaza, sijui nani wanazileta. Nilipata ripoti kutoka kwa wazee Maligwanani wa mkoa mzima wa Arusha, wakiongoza mzee wetu, kiongozi wetu Ligwanani mkuu. Sababu bahati nzuri na mimi nilipokuwa mwenezi mlinipa hicho cheo, kwa hiyo mimi ni mmoja wapo. Niliposoma ile ripoti, Mheshimiwa Waziri, ripoti imeandikwa kitaalamu. Na kwa kweli kama kuna wasomi kwenye nchi, Maligwanani ni wasomi namba moja. Waliandika hoja juu ya hoja, na kwa nini haya mapori tengefu yanataka kuchukuliwa na kwa nini yasichukuliwe, na yanayobakizwa yabakizwe kwa sababu gani, athari zipi zinaweza kutokea. Niliposoma ile ripoti nikapata ufahamu mpana. Nikarudi kwa Rasi kumuuliza, Rasi, aliyesema kuna maeneo yanachukuliwa ni nani? Naye akaniambia hizo taarifa mimi mwenyewe sina.
Sio no.
Tukaanza kutafuta, tukaja kubaini kuna kamati iliundwa, lakini ikapeleka mapendekezo Wizara ya Maliasili.
Tashuhudiwa.
Ila mapendekezo haya ya Wizara ya Maliasili hayajawahi kufanyiwa kazi, na sisi hatuna maelekezo ya kuambia nyinyi fanyeni hiki, hiki msifanye. Maana yake kama hatuna maelekezo, hali ilivyo inabaki kuwa jinsi ilivyo.
Umeona kamera yangu?
Kwa hiyo nitamani tusibebe hofu ya maneno tukaingiza pahala, lakini kwa upendo mkubwa alivyokuja Daktari Samia, kwanza nilimshukuru kwa niaba yenu kwa namna alivyotuongoza kwenye jambo la mgogoro wa NGORONGORO.
Site ya logo. Watoto hiyo site.
Na kule NGORONGORO niliwaambia ya kwamba jambo la NGORONGORO msiingize TAMISEMI. Tulisema kule TAMISEMI kazi yake ni kufata taratibu ambazo nyinyi huwa mnaanza kuziomba. Mchakato unaanziaga hata sasa hivi. Kwa mfano, katika kata 18 kiserikali kuna kata moja ni ya kichama. Alianza kuomba ni TAMISEMI au ni nyinyi?
Sasa nageuka
Nyinyi ndio mmeanza kuomba iwe kata. Sasa leo hii waziri akiwezesha ikawa kata, msimnunie tena nani?
na usitumie.
Yeye anatekeleza maombi ya. Kwa hiyo ile jambo lilikuwa ni maombi, na kwa sababu liko nje ya mamlaka linawekewa utaratibu hatua kwa hatua, mwisho likafika pale mwisho. Sasa kule nikamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ametuongoza vyema, na kwa sababu Mheshimiwa Rais aliomba akutane kwamba nitakutana na watu, kwa mimi nikaomba na timu yangu, Mheshimiwa Rais, kwenye huo mkutano ninaomba tuongeze na Maligwanani ambao ndani yake wana jambo la mapori nini tengefu. Nikaambiwa sawa, ukifika wakati tutawachukua na wao. Lakini pia kuna eneo moja liko Loliondo pale, Mheshimiwa Waziri, linaitwa Pololeti. Kulikuwa na takriban ya square mita za mraba 40,000, zikatengwa 15,000 zikachukuliwa kama sehemu ya vitalu. Na penyewe nikamwomba Mheshimiwa Rais, naomba pia na wananchi wa hayo maeneo yanayozunguka hapo Pololeti, Loliondo, na wao tuwachukue viongozi wao wawepo kwenye kile kikao kinachohusu mambo ya wapi, ya NGORONGORO. Nikaomba tena na viongozi wetu wa dini na watu mashuhuri kama mzee wangu huyu, na yeye awepo kwenye hicho kikao, ili mambo yote atakayofanyika pale na maelekezo yako yanatoka kwa mkoa mzima. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upendo mkubwa akasema wote tutawaalika na wote watashiriki na wote tutajadiliana kwa pamoja tuweze kushirikishana kwenye kuamua mambo ya nchi yetu. Kwa maneno hayo, ninawaomba mlioko kwenye mambo wanaosema pori tengefu, tutulie, tuwe na amani.
Walioko Loliondo kwenye upande wa lile poli au maeneo ya vitalu, wafugaji, wakulima, tutulie. Tutaenda wote kwa pamoja na ndugu zetu wa NGORONGORO kwenye kikao cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutajadili mambo yote kwa uwazi, na yeye anataka kuwashirikisheni nyinyi muamue mambo ya nchi yenu. Nani kama Samia jamani? Makofi mengi na shangwe kwake. Kwa hiyo niombe asiwepo mtu akaanza kuwachochea, oh, tufanye kama walivyofanya wenzetu, kwa sababu tukifanya hivyo serikali itasikia. Hapana, serikali imeshasikia kabla hamjafanya na imeshawawekea mpango. Wakiitwa ndugu zetu Loliondo, upande wa Pololoti mtakuwepo, upande wa mapoli tengefu hata aliyoko Monduli watakuwepo, na mkoa mzima, na majadiliano na makubaliano na maelekezo ya Daktari Samia yataenda kwa watu wote, na hatimaye amani, utulivu na umoja utaendelea kutawala katika mkoa wetu. Mheshimiwa Waziri, nimeamua niyaseme haya kwa sababu yawezekana wakati tunaendeleza kuleta maendeleo na kuanza mipango, kuna wengine nao wanawaza mambo mengine. La mwisho, yako mengi lakini inabidi niishie hapa.
Elomolani Ndasapwe. Mzee wetu Mzee Lekule Laizer, wazee wa Longido, vijana wa Longido, akina mama na watoto wangu mliopo hapa. Mzee Lekule Laizer kwa historia na kila mmoja wetu ameisikia, amefanya kazi kubwa sana katika jimbo hili. Tumpigie makofi mengi sana. Yeye akiwa ni mwanzilishi wa kata hii, imezungumzwa hapa, alikuwa diwani, alikuwa mwenyekiti, alikuwa kiongozi ndani ya chama, mkoa, mneki na mbunge katika jimbo hili. Kazi aliyoifanya katika jamii imeshuhudia kuzaliwa vizazi na vizazi katika jimbo hili na katika kata hii. Pongezi za makofi na sifa peke yake hazitoshi. Ninawaelekeza TAMISEMI, ninakuelekeza mkuu wa mkoa kutambua mchango huu wa mzee Laizer kwa kuandaa tuzo maalum na cheti cha sifa za pongezi kwa kazi nzuri ambayo mzee huyu ameifanya kwa taifa hili. Tunakupongeza sana mzee Laizer. Waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa halmashauri wamezungumza mambo mengi makubwa yaliyofanyika katika wilaya hii. Tuwapigie makofi mengi sana madiwani na mwenyekiti wa halmashauri. Yamezungumzwa mambo makubwa ambayo hayajawahi kufanyika. Zimezungumzwa fedha mamilioni na mabilioni zilizoingia katika wilaya hii, zilizoingia katika kata hii. Vijana walikuwa hawajui wapi watasoma. Rais Samia akaleta fedha zaidi ya milioni 500, shule zimejengwa hapa. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Ndoto za waasisi wa taifa hili wakiwemo wazee wa Kimasai walitamani kuona maisha yao yanabadilika. Huo ndio kweli au uongo, wazee wangu? Ndoto za waasisi wa taifa hili walitamani maendeleo na mabadiliko katika maisha yao. Huo ndio ukweli. Na mabadiliko haya katika nyakati hizi za miaka mitatu tumeyashuhudia sana kila kona ya taifa hili, kila kona. Maajabu haya wazee wangu wa Longido, maajabu haya yanayosajabisha wengi wa Tanzania na walio nje ya mipaka ya Tanzania.